Ndoa ya Mudi na Cindy sasa inakwenda kufika mwisho baada ya matukio mengi ambayo Mudi ameyafanya kwa mke wake na kujisahau kwamba yeye ndiye kichwa cha familia, yeye ndiye dira katika familia yake. Alisahau mke wake anatakiwa kufanyiwa kitu gani, hakujua mke wake anakula nini, hakujua mke wake analala vipi, hakujua mke wake anavaa nini, wala hakuwa na dira yoyote katika familia yake. Na hii ndiyo sababu kubwa ambayo imempelekea Cindy kudai taraka, na sasa yuko katika mkazo, kwa maana kwamba hataki kucheka tena Cindy katika swala zima la kudai taraka yake. Tunatazama katika kipande hiki wakati Mudi anatoka katika mizunguko yake akiwa amelewa, Cindy anakwenda kumwambia kwamba nahitaji uandike taraka. Baadaye Mudi analeta masiara na anakwenda kuangukia kichapo cha kofi zito baada ya kuleta masiara. Baadaye sasa tunaona Cindy anakwenda kumpa muda na kumwambia kwamba basi nitakusubiri mpaka uwe na akili timamu, baada ya Mudi kumwambia kwamba hana uwezo wa kutoa maamuzi wakati akiwa amelewa. Wakati anaamka Mudi amepewa muda wa kupumzika, Cindy anakwenda kumwambia kwamba lile jambo naomba ulitekeleze kwa sababu nilikupa muda ili uweze kupumzika na ufanye maamuzi katika akili timamu. Sasa tunaona Mudi anaambiwa hivyo. Baadaye anakwenda kumwambia mke wake kwamba hivi uko serious kabisa, maana hili ni chukizo kwa Mungu. Anaendelea kumpa maneno mazuri ili aweze kuweka sawa, lakini Cindy anamwambia kwa sasa sihitaji majadiliano na wala sihitaji kuzungumza chochote kwa sababu sioni chochote cha kuzungumza mimi na wewe. Kwa hiyo moja kwa moja mimi nahitaji taraka yangu. Mudi anatokwa na macho na anabaki kushangaa kwa kile ambacho kinaendelea. Sasa anainuka ili aweze kutoka nje, lakini Cindy anamzuia na kumwambia kwamba hapa hauondoki bila kuandika taraka, mimi nahitaji taraka yangu. Baadaye Mudi anatoa mkono wa Cindy kwa nguvu, ni kama vile anataka kupigana naye. Baadaye Cindy naye akavimba na kumzuia kwa nguvu zote na kumwambia nahitaji taraka yangu, huku akitokwa na macho na machozi yakiwa yanalenga. Huku sasa kwa upande wa Mudi naye akatokwa na macho huku akitokwa na machozi na kumwambia mke wangu, hivi uko serious na hili jambo, unahitaji taraka? Baadaye Mudi anapata jibu kutoka kwa Cindy na kuambiwa kwamba kwa akili zangu timamu nahitaji taraka yangu. Baadaye Mudi anakwenda tena kuuliza kwamba uko serious na hili jambo mke wangu, kwa sababu hili jambo halipendezi. Baadaye anamwambia kwa akili yangu timamu nahitaji taraka yangu. Kiukweli Mudi alitokwa na machozi mengi na kumwambia kwamba mke wangu, basi naomba unisubiri na kuja kukuandikia taraka. Kwa hiyo moja kwa moja mpaka sasa taraka iko mkononi. Kwa hiyo Mudi anaweza kwenda kumwandikia taraka mke wake. Hapa kuna kitu cha kujifunza. Mwanaume siku zote lazima utambue majukumu yako, lazima ujue wewe ndiye kichwa cha familia, kwa sababu wewe ndiye unaongoza dira ya familia yote. Sasa Cindy ameachiwa mzigo wote kuhusiana na ile familia, na sasa anakwenda kuamua uamuzi wa kutafuta furaha sehemu nyingine, aweze kurudi nyumbani kwao. Hivyo sasa Mudi anatokwa na machozi kwa kile ambacho amekifanya. Yeye aliwaza sana starehe, sasa starehe imekwenda kumharibia ndoa yake. Aise, tunazidi kujifunza kweli kweli katika tamthilia hii hapa kali ya Dunia, huku ikizidi kuwaka moto na mafundisho ya ndoa, kwa sababu hii movie ni kama vile inalenga sana ndoa. Huku sasa tukienda kutazama dada zake na Vai, hawa wamekuja kwa lengo la kuweka sawa ndoa ya Vai, lakini sasa wao wana tabia za ajabu ajabu. Wakati mdogo wao Meli anatoka sokoni, alikutana na kijana ambaye ni handsome na baadaye anakwenda kumtongoza. Sasa baada ya kumtongoza Anakwenda kuambia dada zake na kusema kwamba nimekutana na mwanaume mzuri, lakini sio uzuri tu, akanipa na pesa shilingi 50,000. Ni kama vile alijua mimi napenda sana pesa. Sasa dada zake wanakwenda kupewa taarifa hiyo na baadaye na kuambia kwamba huyo mwanaume amesema anataka kutoka out na mimi. Hivyo nikaona ni vyema nimwambie kwamba mimi nitatoka out na ndugu zangu kwa sababu mimi ni mgeni. Baadaye sasa anakwenda kuambia dada zake kwamba watoke out. Akawashirikisha, lakini Vai aligoma, lakini Irene na dada yake mwingine basi wote wakakubali kwenda kutoka out. Lakini baada ya kutoka out, kitu ambacho kinakwenda kuonekana, Jordan ndiye yule mwanaume ambaye amemwita Mary na watoke out. Lakini Irene yeye anamtambua Jordan kama mpenzi wake ambaye tayari ameshawahi kushiriki tendo naye. Sasa hapa wanakwenda kukutana. Jordan akaanza kuvunga vunga, ni kama vile hajamuona Irene, lakini wakaendelea hivyo hivyo na mapenzi hapa na pale. Jordan sasa akamnongoneza Mary kwamba anahitaji kulala naye. Kwa hiyo Mary naye akaenda kuambia dada zake kwamba dada, basi mimi bana mpenzi wangu ameomba leo nilale naye, ni kwamba walale, yaani siku moja tu tayari wanataka kwenda kulala pamoja. Sasa Irene akachukizwa na lile tukio na kuamsha popo na kumwambia kwamba hivi we Jordan una akili? Unataka ulale na mimi, umelala na mimi, baada ya hapo unataka tena ulale na mdogo wangu. Ulivyokuwa na akili za kijinga huku umenitazama, lakini bado unakuja kuzungumza mambo ya kipumbavu. Baadaye Irene anakwenda kuwasha moto, basi pakawa vurumai pale, na tunaona sasa ugomvi ukakolea kwa sababu Jordan yeye alikuwa anahitaji kutembea na mdogo wake na Irene, wakati tayari ameshawahi kushiriki tendo na Irene. Sasa tunaona Mary naye anawaka baada ya kugundua kwamba kitu kinachoendelea ni kitu kibaya, kwa sababu yeye ni dada wa Irene. Sasa moja kwa moja ni ugomvi kweli kweli, huku tukiona Jordan akitoka na macho baada ya kukutana na hicho kitu. Baadaye sasa Vai, wakati ndugu zake wapo kule, Manyanya anakuja. Sasa Vai bana, huyu bimdada ni kama vile tunaanza sasa kumuonea huruma, kwa sababu kitu ambacho mpaka sasa anacho ni kuomba msamaha kwa mume wake na kumwambia kwamba mume wangu umerudi, naomba basi tukae hata kidogo tuzungumze. Kiukweli kama nimekukosea naomba unisamee, na mimi nimesamee yote ambayo yametokea katika maisha yetu, tuanze upya. Manyanya anamwambia mpenzi wake, mke wake, kwa sababu huyu ni kila kitu, kwa sababu wamefunga ndoa. Hawa wawili wamefunga ndoa, kwa hiyo ni mke na mume. Sasa Manyanya anasema kwamba mimi sijaja kwa ajili ya kukaa, japokuwa nimekuja kwa lengo la kuchukua flash ambayo ina ushahidi katika kesi ya mteja wangu. Sasa tunaona hapa Manyanya anamuuliza Vai kwamba hiyo flash uliiona na iko wapi? Baadaye Vai anasema kwamba mimi hiyo flash nimeiona na nimeitunza kwenye draw. Basi tunaona Vai anajishusha kweli kweli. Baadaye Manyanya anaenda kutafuta hiyo flash. Sasa Vai akaendelea kupiga simu, akapiga simu kwa lengo kubwa la kuwaita dada zake. Sasa hapa changamoto, dada zake wapo kwenye makelele, hivyo hawakupokea simu. Manyanya anamaliza kutafuta ile flash, baadaye sasa anatoka nje na kumwambia kwamba mimi natoka, hivyo nitarudi siku nyingine. Sasa Vai anamuomba mume wake kwamba abaki walau hata dakika 5 waweze kuzungumza, lakini Manyanya anaonekana kukataa lile jambo na kumwambia kwamba siku nyingine tutazungumza. Baadaye sasa Manyanya anaonekana kuondoka, Vai anatokwa na macho, baadaye machozi yanamfuata, lakini akiwa amechukizwa na jambo moja tu, ndugu zake kuondoka, na baadaye wanaonekana sasa kurudi wakati Manyanya ameshaondoka. Baadaye anakwenda kuambia sasa, nyinyi hapa mmekuja kufanya nini? Kwa sababu Manyanya amekuja na ameondoka. Sasa si bora tu mngebaki kwenye ndoa zenu huko, kila mtu aendelee na maisha yake, kwa sababu sijaona kitu chochote ambacho mmekifata hapa. Kwa sababu kama mmekuja kwa lengo hilo, kwa nini mnaendelea na mambo ya kipumbavu? Baadaye Wote wamekaa kimya kwa sababu wanaona kabisa walikotoka huko wamevurugika, huku Irene akizungumza kwa kusema kwamba angejua nilikotoka nimevurugwa hata asingeniletea mada za ndoa zake. Lakini kiuhalisia Vai amechukizwa na lile tukio. Aliamini kabisa kwamba ndugu zake wamekuja kwa lengo la kumsaidia, lakini imekuwa tofauti. Aise, movie inazidi kuwaka moto kweli kweli. Basi tambua sisi tunatafuta ujumbe wa siku siku zote. Kama mpenzi wako unaye hapo, tambua uwepo wake. Basi ukifanya yale yaliyo mema, na siku zote mema atakufata na ndoa yenu itakuwa na furaha. Chini ya video hii kumeandikwa neno subscribe, gonga hapo ili uwe wa kwanza kupata video zote. Karibu sana na asante.